One, Coast Girls. You look very smart and beautiful.
Mpango wa elimu bila malipo katika shule za sekondari nchini Kenya umeboreshwa na kufikia awamu muhimu. Muhula mpya wa masomo kuanzia mwezi huu wa Januari umekuwa na msisimko mkubwa kwa wanafunzi na wazazi. VOA imeshuhudia hilo kwa kuzuru shule mbalimbali. Kati ya wanafunzi takriban milioni 1 waliokamilisha masomo ya shule za msingi wameanza kujiunga na shule za sekondari. Mwaka jana, wakati wa kampeni za kisiasa, Rais Uhuru Kenyatta aliahidi elimu bila malipo katika shule za sekondari. Tamko hili lilifuatwa na bajeti ya dola milioni 300 kutoka hazina kuu ya serikali. Bi Hadija Saidi ni mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Coast Girls, shule ya kutwa iliyo katika mji wa Mombasa.
Upande wa zile pesa ambazo tulikuwa tumeahidiwa na serikali, so far so good again. Probably the 50% ambayo tulikuwa tunatarajia tayari iko kwa accounts zetu.
Darasa hili limekusanya wanafunzi wageni kabisa waliohitimu kutoka shule za msingi.
Yaani serikali inatoa fees yote ya mwaka, na hapa unalipa tu chakula hii unayokula, na pia unapewa textbooks.
Nafuu zaidi ni mpango wa kutoa vitabu katika shule zote nchini Kenya.
Na sasa ni wajibu wetu kama wizara kwenda mashule kuangalia utekelezaji kama hizo vitabu vimefika. Na vile tumefika hapa hii shule ya Coast Girls, tumehakikisha na tumeona vitabu vimefika, wanafunzi wameripoti kwa mashule.
Kufikia sasa ni wanafunzi wachache waliofika katika shule zao licha ya mpango huo wa elimu bila malipo. Kaimu waziri wa elimu nchini Fred Matiang'i alikutana na wadau wa elimu katika pwani ya Kenya ambako ina idadi kubwa ya wanafunzi ambao hawajafika shuleni ikilinganishwa na sehemu zingine za nchi.
The leaders of Coast Province.
Viongozi kutoka hapa pwani, mmesikia bila shaka tumeanza operesheni ya watoto warudi shuleni. Nataka ushirikiano mkubwa sana kuanzia wakuu wa utawala, wakuu wa serikali nzima kutoka mikoani na kwenda chini kwa manaibu wa machifu. Ni hivyo tu.
Viongozi wametofautiana kimawazo na jinsi mpango huo unavyotekelezwa.
Kwa hivyo hizi kwa saa hii serikali ya Jubilee imefeli, hawajaleta elimu ya bure katika shule za upili hususan, na hapa wanajitetea wanasema kuwa hiyo tunapeana tuition, tunapeana 25,000, lakini sheria haikusema 25,000, sheria imesema elimu yote iwe bure.